Uhasama, mgawanyiko, mvutano ndani ya serikali umeanza kujitokeza pindi baada ya IEBC kuvunja kimya chake kuhusiana na tarehe ya Wakenya kwenda debeni. Wagombea wa urais wakiwa wanatanabahi taarifa hiyo, baadhi yao wakifungua roho zao kuhusu taarifa hiyo na wengine waliokuwa mezani kuhusiana na tarehe hii wakihofia kupokonywa nyama mdomoni.
Tarehe ya uchaguzi mnataka mwaka huu, mwaka ujao, mwaka huu, mwaka ujao? Wangapi wanataka mwaka huu? Nione kwa mkono. Mimi nimesema namna hii, tangu turegeshe mfumo ya siasa yenye vyama vingi mwaka wa 92 tumefanya uchaguzi mwezi wa Disemba. 1992 ilikuwa Disemba, 1997 ikawa Disemba, 2002, 2007. Hii mahakama ambayo inaambia sisi ati kama uchaguzi umefanywa Disemba, ingine ifanywe Machi, hii ni mahakama aina gani?
Nilikuwa nikidhania, nilikuwa ninajiandaa waziwazi kwamba pengine ni mwaka huu, lakini hata hivyo, wakati tukifanya that conversation, because we have now a nation that believes in dialogue and conversation around any difficult subject, I'm sure eventually we shall all be one nation.
Mwenyekiti wa Kenya Martha Karua hakukanganya maneno, alimpokeza mpira Waziri Mkuu Raila Odinga.
If indeed they want a December date like we and a majority of Kenyans want, it is within his powers, within the powers of ODM, to walk out of government by October, on or before October, to enable Kenyans to have an earlier election date, and especially a December date. I therefore challenge him. Firstly, I welcome their protest. And secondly, I challenge him and them as a party. Walk out of government. Save us from this agony.
Lakini aliyekuwa swahiba ya Raila akatoa tahadhari dhidi ya matamshi haya.
Na ikiwa kuna wasiwasi na naona kuna dalili mbaya ya kuwa labda ODM itaweza kujivuta kwenye serikali ama kujiondoa kwenye serikali, itaangusha serikali, halafu tuende kwa uchaguzi wa haraka. Uchaguzi wa haraka ni actually dalili mbaya ya nchi.
Ni matamshi ambayo huenda yakabadili taswira ya siasa za humu nchini, huku wana mrengo wa G7 wakishangilia uamuzi wa IEBC, kwao wakitabiri ushindi mwaka ujao.
Na mimi najua ya kwamba kuna sababu Mungu alipenda hiyo tarehe itangazwe leo na sisi tuwe hapa Kamukuywa. It is not by accident, ni mpango wa Mungu.
Kwa Karua, uamuzi wa IEBC ni kuongeza kwa mlango wa nyuma muhula wa Rais Mwai Kibaki.
It is surprising that a Kibaki government could be extending its own term illegally. Kipindi cha wale wamechaguliwa ni miaka 5. Na sisi kama wabunge, hata ingawa tuliapishwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka wa 2008, tulikula mshahara kamili mwezi wa Januari. Tukifika Disemba mwaka huu tutakuwa tumemaliza miaka 5.
Muungano wa mawakili nchini uliunga mkono uamuzi wa IEBC. Kutangazwa kwa tarehe ya uchaguzi kumepelekea joto la kisiasa kutokota, huku wengine wakionelea kana kwamba wamefungwa. Nayo maoni mengi yakitarajiwa kutolewa kati ya sheria na mapendekezo. Tume imefanya uamuzi kwa nguvu za kanuni ya tume hiyo, lakini msimamo huu bado unaashiria safari ni ndefu yenye milima na mabonde. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Before that, any other question?